Mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi cha Nitoke Vipi, kipindi kinachorushwa hapa hapa TBC1 kupitia mitandao yake ya kijamii. Na leo hii tupo katika eneo hili ambapo wananchi hawa wao wamelazimika kutoka na kilimo hiki misitu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Je, wewe umechagua kutoka vipi?
Kwa majina naitwa Deogracia Ignas, ni mkurugenzi wa Agriwezesha. Agriwezesha ni NGO au taasisi isiyo ya kiserikali yenye malengo makubwa ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, lakini pia kuwezesha wakulima ili kuweza kujikwamua katika kwa namna mbalimbali katika swala zima la uzalishaji. Lakini sisi kama Agriwezesha tuko katika wilaya ya Mvomero, tunatekeleza mradi wa kilimo misitu au agroforest. Mradi huu wa kilimo misitu au agroforest ni mradi ambao umefadhiliwa na kampuni ya Kifaransa inayojulikana kwa jina la Reforest Action. Na katika mradi huu basi tulianza rasmi mnamo mwaka 2022 ambapo tulianza kwa shughuli mbalimbali za uanzishwaji wa vitalu, utoaji wa elimu kwa wakulima, lakini ilipofika mwaka 2023 tulianza msimu wetu wa kwanza wa upandaji miti katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Mvomero, ambapo tuliweza kufikia vijiji 12 na tukaweza kufikia wakulima wapatao 3,000.
Naitwa Egidi Elias Rwanda, natoka kijiji cha Pinde, kitongoji cha Kipera. Kwanza natoa shukrani kumpongeza wawezeshaji, tukianza na mkurugenzi kutafutia mradi kwa Agriwezesha, na pia tunatoa shukrani kwa wawezeshaji kuja kutuwezesha ili tuweze kupanda miti. Wametupa semina kupanda miti na tumekuja kuhamasisha na baadhi ya watu wengine, na tumeshiriki kutengeneza vitalu, kuotesha mbegu, na wametuletea mbegu mbalimbali hapa kama mnavyoona. Tumeweza kuotesha vitalu, tumehudumia mpaka tunafikia hatua hii hapa. Na pia na washukuru pia na viongozi hawa wa Agriwezesha au mradi wa Agriwezesha kutuletea mbegu na viongozi mbalimbali kuja kutuhakikishia kwamba tunafanya kazi gani. Kwa kweli sasa hivi tunanufaika mkubwa sana, kwa sababu kuna miembe, miparachichi, miti mingine mingine tofauti. Mpaka mwaka miwili mitatu nina imani wazi kwamba Tanzania itabadilika kuwa kijani.
Kwa majina naitwa Pelagia Kisaveli Kibua. Mimi nimefurahi sana na nimenufaika, ina maana ni mwaka wa tatu aima wa nne toka Agriniwezeshe watu tokee hapa katika kijiji chetu hapa cha Tandali. Ina maana nimenufaika na mambo mengi na miti mingi. Tulianza na miparachichi, tulianza na maidini. Tunashukuru mpaka sasa hivi ile miti tuliyopanda bado ipo vizuri na bado tunajitahidi kupanda, na sisi tunazidi kuwaomba Agriwezesha wazidi kutuletea miti, watuzidi kutuletea mbegu za miti, tuzidi kubadilisha nchi yetu, maana ilikuwepo jangwa. Mpaka sasa hivi tunashukuru kwenye mashamba yetu tunapanda miti, ni sawasawa kama ni kilimo misitu. Kilimo misitu tunakifurahia sana, tunapanda mazao yetu pamoja na miti. Mimi niseme nishukuru sana, niwashukuru sana Agriwezesha kwa huu uvumbuzi waliotuvumbua, kwa kweli tutafika mbali.
Mimi naitwa Gaudens Patrick Kwembe. Nashukuru Agriwezesha kutuletea mradi kama huu. Huu mradi kwa muda mrefu, miaka mingi sana tulikuwa tumepata mradi kama huu hapana. Lakini siku hivi karibuni tumepata mradi kama huu. Na sisi tulikuwa nchi yetu kama jangwa, majangwa, majangwa, majangwa sana. Moto unaharibikiwa, tunaongeza miti kila kitu kile hakuna. Lakini nashukuru sana niwezeshe miti kama hii, tupande miti, tuangalie nchi yetu itageuka vipi. Tunashukuru sana binadamu hawa kutuletea mradi kama huu. Haniwezeshe na sisi tuangalie sisi kama ni wananchi. Tujitahidi sisi wenyewe, tujitahidi. Tupande miti, tuangalie nchi yetu itageuka au igeuke. Kama itageuka, ambaye niwezeshe, Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Kanafanya kazi nzuri sana. Kwa sisi wanadamu tuangalie nchi yetu iwe nini, ibadilike iwe ya kijani. Na sisi binadamu kama sisi tusipende kuchoma moto. Yawe majangwa, nchi yetu majangwa. Na angalie nchi ile kwa majangwa tu. Unapoangalia moto umechomwa, kama umechomwa. Sasa sisi Niwezeshe wamefanyaje? Watupe miti yetu hapa tupande, nchi nini ibadilike iwe ya kijani.
Naitwa Dada Jessica M Mlali, natokea kitongoji cha Msani. Nashukuru sana huu mradi wa Agriwezesha, kwani tunashukuru sana kutugeuzia hali yetu kuwa ya kijani. Tunashukuru sana kupanda miti ya mbao, kupanda miti ya mibuni, kutuletea na hiyo mikenge kwa ajili ya miti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Tumeanzia tangia mwaka 2023 mradi huu ulivyoingia katika kijiji chetu cha Tandali. Kweli tunashukuru sana, na sasa hivi tunajisikia kina mama, tunajisikia hamu ya kupanda miti. Mpaka sasa hivi wote tupo shirika na wanakitongoji wenzetu, tumewaelimisha vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tumeukubali vizuri mradi kuingia katika kitongoji chetu. Pia tunaelimisha na hata watoto zetu tuliokuwa nao katika manyumba yetu ili tuendeleze huu mradi kwa ajili ya maendeleo, kubadilisha kijani Tandali yetu.
Kwa majina naitwa Elisha Elias Bilali Luanda. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tandali, kata ya Bunduki, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Binafsi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mradi wa Agriwezesha. Ni vile mradi ulivyojaribu kuona changamoto iliyopo ndani ya kijiji cha Tandali, lakini mahususi ni kitongoji hiki cha Msani. Nizungumzie historia fupi kwamba kitongoji hiki ni moja ya vitongoji ambavyo viko wazi katika utaratibu wa upandaji wa miti, na nishukuru uwepo wa mradi kuanzia 2023 kwa muonekano wa kuona kitongoji hiki ni miongoni mwa vitongoji ambavyo vinastahili kupewa msukumo wa utaratibu wa upandaji wa miti, na lengo kubwa binafsi katika mtazamo wa mawazo yangu nilichojaribu kukiona kwamba miti ni sehemu ambayo ingeweza kuleta mafanikio makubwa kwa jamii iliyopo ndani ya kitongoji hiki cha Msani. Baada ya kuingia mradi 2023, binafsi nishukuru kwamba wananchi wangu wa kijiji cha Tandali, mmojawapo kitongoji hiki cha Msani, nao wamechipukia kuona kwamba miti ni moja ya fursa ambayo inaweza ikainua uchumi wa maisha yao, kwa sababu miti inaweza ikasaidia hata katika upande wa ujenzi. Lakini nini niendelee kusema, muonekano na mtazamo wa jamii ya kitongoji cha Msani ni kuona baada ya miaka kadhaa kitongoji cha Msani katika milima ambayo iko wazi inakwenda kufunikwa na miti ambayo sasa inapandwa, nikiamini baada ya muda fulani maeneo yatakuwa yamefunikwa na kivuli cha kutosha kupitia miti ambayo itapandwa hivi karibuni. Lakini nini niendelee kushukuru, nitoe pongezi kubwa sana kwa mradi wa Agriwezesha kwamba wana mtazamo mkubwa wa kuonekana kwamba uwepo wao wanaamsha fikira na mawazo ya jamii kuona sasa wanatambua umuhimu wa upandaji wa miti kupitia elimu wanaopewa. Lakini tukiachana na elimu, pamoja na elimu kupewa, pia kuna vitu vya nyongeza wanavyopewa kuonekana kwamba wanapewa mbegu ambazo zinatengeneza misingi ya kuwashawishi wao kujipanga na kufanya maandalizi ambayo yanaweza yakaleta ukombozi katika maisha yao ya baadaye. Leo ninapojaribu kuona uwepo huu wa watu waliokusanyika katika kitalu hiki, leo ni siku maalum ambayo watu wanakwenda kupewa miti, na ninaona jamii yangu ina furaha kubwa inayojitosheleza baada ya kuona kwamba jambo hili la kupewa miti kwa miaka mingi sana, Mungu toka umbe msingi wa dunia haijawahi kuonekana wananchi wa kitongoji cha Msani sijawahi kuona wakiwa na furaha kama ninavyowaona leo, baada ya kuona kwamba wanapewa miti ambayo tayari imekuwa ni hitaji kwao. Kahawa ilikuwa ni zao adimu katika kitongoji hiki, lakini pia hata upande wa uoteshaji wa mbegu za miti kwa kipindi cha miaka ya nyuma hawakuweza kujua kwamba miti inaweza ikapatikana kwa namna gani. Ninachoamini kwa sasa, uchumi wa Mwanatandali upo katika hali ya chini sana, lakini kupitia zao hili la kahawa nina imani kwamba kama Mwanatandali atakuwa amepanda miche ya kahawa alafu kwa muda wa miaka miwili aidha mitatu, naamini uchumi utakuwa umetoka chini kwenda hatua nyingine, kwa sababu mche huu wa kahawa una uwezo wa kumuinulia kipato kwa kumuingizia fedha. Kama kuna shida ya kusomesha watoto, watoto wana uwezo wa kwenda shule kwa sababu kahawa tayari itakuwa inamzalishia fedha.
Na pia itakuwa imekomboa uchumi wa Mwanatandali na Mtanzania kwa ujumla. Binafsi nitoe rai kwa jamii inayonizunguka na jamii inayonisikia kwa muda huu kwamba siku zote moto ni adui wa mazingira. Nikisema moto ni adui wa mazingira kwa misingi ya kwamba mahali popote panapopandwa zao, kitu kinachoitwa zao hakihitaji ushirika na moto. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama kijiji tuna sheria ndogo ambazo zinahusika katika ulinzi wa mazingira. Hivyo basi yeyote atakayekuwa amehusika na uchomaji wa moto muda wowote, saa yoyote na mahali popote, hata kama hakuna zao ambalo linaweza likatengenezewa uharibifu, kiutaratibu wa kijiji chetu inaonyesha wazi kwamba mtu huyu amevunja sheria na kuna haja ya kuchukuliwa hatua na kushtakiwa na kupigwa faini ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Sisi kama Agriwezesha, ni malengo yetu makubwa ni kumwezesha mkulima pale alipo aweze kufanya kilimo chake kiweze kuwa na tija. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu uliweza kusaidia wakulima kuwa na zao la nyongeza katika mazao yao wanayozalisha katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo mazao miti ambayo tuliwapatia, mazao miti ya matunda, tulifanya katika awamu ya kwanza tulifanya parachichi, tuliweza kuwasaidia, waliweza kupanda katika mashamba yao, na basi tuliweza kupanda jumla ya ekari zipatazo 4,000. Tukiongelea idadi ya miti ambayo tumeipanda kuanzia tumeanza mpaka sasa, katika awamu mbili zilizopita tumeshapanda jumla ya miti 633,200, lakini na sasa katika awamu hii tunaendelea na tumeweza kuzalisha jumla ya miti ipatayo 200,000. Kwa hiyo katika miti hii yote tumeizalisha katika vijiji 15 katika wilaya hii ya Mvomero, ambako tunawagawia wakulima mmoja mmoja kwenda kupanda katika mashamba yao. Lakini tofauti ni nini kati ya awamu ya kwanza na awamu ya pili? Awamu ya kwanza tulijikita zaidi katika uzalishaji na upandaji wa miti ya matunda, lakini katika awamu hii tumejikita zaidi katika uzalishaji na upandaji wa miche ya viungo. Na basi katika miche ambayo tumeizalisha na inaendelea kupandwa na mingine imekwisha kupandwa ni miche ya kahawa, tuna karafuu, lakini vile vile tuna mdalasini na baadhi ya matunda ikiwepo embe. Kwa hiyo tukiongelea hivi vyote ambavyo tunavizalisha, tunafanya kazi kwa kushirikiana na wakulima katika vijiji hivyo 15 ambapo tumeweza kutengeneza vitalu. Vitalu hivi vimehudumiwa na wakulima katika mfumo wa vikundi. Tumeweza kuwakutanisha wakulima mbalimbali, wameunda vikundi ambavyo wameweza kusimamia na kuhudumia vitalu vyao, na sisi tumekuwa sehemu tu ya kutoa elimu lakini na kuwezesha mahitaji yote yanayotakiwa katika kitalu. Sisi kitu ambacho tumekifanya, tumeweza kutoa mbegu, tumetoa viriba pamoja na huo utaalamu, lakini na kuweza kutoa miongozo mbalimbali ni namna gani wakulima wanaweza kuzalisha miche hii, lakini pia kwenda kuipanda katika mashamba yao. Na wakulima wamekuwa na wajibu wa kuhudumia vitalu ambavyo tumevianzisha, lakini wakulima hawa inapofika mwishoni, wao pia wanachukua hii miti bure, wanapata miti bure, wanagawana, wanakwenda kupanda katika mashamba yao. Lakini katika awamu hii tunatarajia basi tupande jumla ya ekari zipatazo 2,000 ambako tutaweza kupanda hii miti mbalimbali ya viungo pamoja na miti ya mbao. Tukiongelea kwenye miti ya kahawa katika mradi huu tumeweza kuzalisha jumla ya kahawa zipatazo 12,000 ambazo tunatarajia sasa kahawa hizi tunaenda kuzigawa kwa mkulima mmoja mmoja ambako anakwenda kupanda katika shamba lake au katika mashamba yao.